Tunasafisha, nikiongea tunasafisha kila mtu anaelewa ni kwamba ni kuweka mambo sawa, kitu ambacho ni kichafu na kisafisha. Lengo lilikuwa hasa ni kurekebisha, kuwakumbusha watu wasijisahau. Kitu kingine kuambia watu wajirekebishe kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Watu waache masuala ya tension, watu wasijisahau, ni maisha tu mwisho wa siku. Kama unafuatia kipindi cha nyuma, Dimpoz alikuwa anashindanishwa sana na Diamond, walikuwa wanatukana mtandaoni, mara huyu kaposti picha, huyu kaposti hivi, mara Dimpoz akaposti picha mama yake Diamond. Kwa hiyo ikaonekana sasa kwamba hapa kuna ushindani kati ya Dimpoz na Diamond. Ukiangalia Dimpoz upande alikuwa ni yuko na Alikiba, wako lebo moja, upande wa Alikiba wapo lebo moja. Kwa watu wakaanza kumcompare sana Dimpoz na Diamond, ila sa mwisho wa siku ikaonekana Mondi bado yuko juu. Ushanielewa? Ikaonekana kwamba Kiba ndo mtu ambaye anaweza akapambana na Diamond. Kwa hiyo hicho kimaanisha kwamba Simba wa sasa hana madhara sana, sababu kuna watu unakuta wanaamini kwamba Diamond sasa hivi anaweza kaachia ngoma. Inaaminika kwamba Diamond sasa hivi anaweza kaachia ngoma na msanii mwingine ukaachia ngoma, ila msanii mwingine na wimbo wako angalau unaweza kupata nafasi ya kusikilizwa na watu wakakwambia ni mzuri. Tofauti na zamani, kwa kijana goma inabidi unamwacha kwanza aendelee na ratiba zake, akipita ndio unakuja. Ila pamoja wanasema kwamba hana madhara, Dimpoz hawezi akapambana naye, labda Kiba, ndo line ambayo inamaanisha. Sio kama nishasikia wasanii karibia wote, mimi sina kana wasanii. Wasanii asilimia kubwa nilokaa nao, Diamond akiachia ngoma wanatulia kwanza. Mtu ambaye nilikuwa naona anaweza akaachia ngoma Diamond naye akapita Darassa. Darassa ndo mara nyingi ukiangalia magoma yake anakutana juu kwa juu na Diamond. Mara iko mengi sana nilokutana nayo ni kwamba anajisikia sana kushinda wale wenzake. Kuta mtu anamwambia, da nimeenda pale mwanangu jamaa da kanikazia, da jamaa kanijibu vibaya, da jamaa hivi, jamaa mieusho, watu wanakuwa wanalalamika. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema sasa kama anavimba vile na hayupo juu sana, je angekuwa Diamond si ndio angeamua sasa bana hapa tokeni utabaki Tiffah. Ndio kwa kimaanisha hicho. Na sijaongea katika ubani, nimeongea kwamba kama anakifanya kweli basi ni muda wa kumsafisha, jirekebishe. That's why tunasafisha. Yeah, sina bifu moyoni, nina kitu. Je, katoa ngoma na Davido kama akijatokea kitu. Nilichokimaanisha ni kwamba tulikuwa tushategemea, yani kipindi ukiangalia kwamba kipindi Joe ana nakumbuka Davido ndo alianza akatweet, akaandika Davido x Joh Makini, ili trend sana. Kaja akaposti yuko South ana shoot video, ika trend sana. Ila wimbo ulivyokuja kutoka haujawa mkubwa kama zile picha za wanavyoshoot video. Wakati tunaangalia video tunasikiliza wimbo, wimbo haujawa na impact kubwa sana ambao kama watu walivyokuwa wanategemea. Ndio maana mtano ukiingia unasema wimbo wa Joh Makini hujafanya vizuri, kata leta, hamna kitu mle kitu, hamna kitu, hamna kitu, kachana kiwaki. Kwa mimi ndio maana nikaichukua ile mtano unavyosema, nikasema wimbo katoa na Davido kama akijatokea, yani kama vile hajafanya chochote, nikimaanisha kwamba alitoa magoma yake Madomboza na AKA alifanya makubwa, alifanya vizuri nusu nusu, ile alifanya peke yake alifanya vizuri, haijawa kubwa kama hii nyingine.